Kwanza tukushukuru na tukupongeze sana kwamba umekubali kupokea wito.
Ndio.
Ni faraja kubwa sana kwa EFM Sports HQ kupokea wewe katika studio.
Tulishaanza mazoezi. Njoo nani akaniita ule manager Afizi, akaniambia coach, nani mwenyekiti alikuwa anakutafuta, akupate simu yako.
Manager wa timu Hafidh.
Kamata. Akanipatia naye akaniambia coach, unaweza kupita huku saa 5 ofisi ya Yanga.
Jangwani sasa.
Yeah. Kwa ofisi ya Yanga saa 5 hivi wewe na coach Noel Mwanandila. Bon, nikasema oh, tukamaliza mazoezi nitapitia kule. Bon, mie mkichwa yangu hakukuwa chochote cha kusema kama
Hukuwaza kwamba nakwenda kuambiwa nini?
sikuwaza hata sekunde moja. Sababu gani? Sababu wakati siku moja mbele ya siku safiri Misri, mwenyekiti alikuwa Kenya, akanipigia simu kufuatana juu alienda ile ile usiku tulicheza machi ya kwanza na nani na Pyramid ya Mwanza.
Pyramids.
Ile ile usiku aliondoka na ndege ya usiku akakuya akaenda Nairobi.
Kwenda Nairobi.
Na wakati alienda mbele ya siku safiri akanipigia simu. Kocha, naona mambo yanapitikana kule, wanaandika mabitu mingi. Washabiki sema hivi. Yeye mwenyewe akasema kama washabiki sio washabiki wote wa Yanga. Sio washabiki wa Yanga. Ni watu wengine wanapenda tu kuvuruka. Usifate mambo hayo. Sie viongozi wa Yanga tuko na wewe percentage 100 100. Tuko na wewe. Akanipatia mfano. Kuna kiongozi moya, sio kiongozi, haiko mkamati yoyote, ni mtu mwenye anapenda Yanga, watu wote wa Tanzania wanamjua. Akampigia simu.
Na wewe humjui huyu mtu?
Mimi namjua.
Ni nani? Mwalimu unaondoka, ni nani? Ni nani? Ndio mpira huu. Mpira wanasema maisha bila unafiki hayaendi.
Haya, akasema Ndama.
Ndama.
Anampigia simu, anamwambia sasa huko kocha wako utamuondoa siku gani? Mnangoja nini kwa kumuondoa?
Anayempigia simu ni nani sasa?
Ndama anampigia yeye mwenyekiti simu. Mwenyekiti ndio ananiambia peke yake. Ndama anampigia simu, unamjua Ndama?
Yeah, of course.
Ndama anampigia simu anasema huko kocha wako sababu gani mnachunga nini kwa kumuondoa? Mwenyekiti akamjibia, nipe sababu moja ya si kumuondoa kocha. Unasikia? Nipe sababu ya kuondoa kocha. Tunacheza mechi 4. Na ile mechi 4 tunawina 2, tunafanya draw moja. Sijue sababu gani tuondoe kocha. Piramidi, kupigwa na Piramidi sio ajabu moja kubwa. Hakuna mtu wowote mwenye anaweza akashangaa wakati unamjulisha kuangalia mechi Piramidi ilimpiga Yanga, mtu yule akashangaa, hapana. Kweli hakuna mtu atashangaa. Unasikia? Donc akamjibia vile, akamwambia Ndama kama sasa si tumuondoe coach kwa sababu gani? Unasikia? Hakuna sababu ya si kuondoa coach.
Ndio.
Kisha akaendelea asema coach, kuna neno ya pili. Neno ya pili
Na haya maneno nakwambia mwenyekiti mwenyewe.
ye mwenyewe. Hii yote nasema ye mwenyewe.
Mwenyewe anasema.
Kuna neno ya pili ni wachezaji. Waambie wajipiganie.
Yeah.
Ya. Okay. Na neno ya tatu ananiambia sasa kuna neno lingine shida kubwa. Ni coach Noel Mwandila Assistant.
Assistant.
Nani yake inamalizika mwezi wa 5 tarehe 4.
Mwezi mwaka huu.
Mwaka huyo. Tarehe 5 12 mwezi.
Ulishakwisha Mkataba ulishaisha.
Utamalizika mwezi wa 12.
Mwezi wa 12, okay.
Mkataba wake utamalizika. Sasa naona afai. Washabiki wengi wanalalamika coach Noel afai. Wakati wewe unaenda national team, timu inashuka.
Inashuka.
Mimi nikasema mwaka jana nalisafiri kama mara 4, mara 5. Kama tulisafiri mara 5, tulicheza Africa Lyon, tukacheza Mtibwa, tukacheza Costa Union, tukawina mechi yote.
Mechi zote.
Tulipiga mechi moja ya Lipuli ya ligi. Na Lipuli alitupiga hata kama mimi mwenyewe nalikuwa bench mechi ya FA.
Sio kama alikuwepo msaidizi na wewe ulikuwa.
Sio kocha msaidizi, juu kocha msaidizi aliwina mechi karibu 4. Sasa afai namna gani? Washabiki Mazoezi tunafanya kule polisi, hakuna hata mshabiki mmoja anaingiaka mazoezi. Sasa mtaenda kusema afai wakati amuone mazoezi anafanya. Coach, wachezaji wakisema wakati coach Zahera anaenda mazoezi tunapata ya ovyo, haifai.
Unaweza ukasikiliza.
Iko unaweza kusi mimi hakuna chochote. Oh, mie simwamini hivi na hivi. Mimi naona kama nikupatie Mkwasa akuwe msaidizi wako.
Sasa haya ni maoni ya mwenyekiti wa Young Africans kuhusiana na kocha msaidizi. Maoni ya mwenyekiti mwenyewe wa Yanga.
Mimi nikamwambia Mkwasa, siwezi toa Mkwasa. Sababu gani nitoe Mkwasa? Mkontrakt yangu inaandikwa coach Zahera ndio atachagua mwalimu anapaswa kutumika naye.
Mwalimu anayemtaka msaidizi.
Filosofi ya Mkwasa sio yangu. Kama mimi natwala msaidizi, naona ni yule msaidizi atakuwa na mie 100 100. Yote tamwambia anafanya. Mkwasa anaweza kwenda, mie naenda national team, yeye anakuwa gisi na yeye anasema alikuwa coach, anaanza kufundisha namna yake.
Of course hata level ziko sawa level zenu. Kwa hiyo ina maana naye anaweza kuingiza pia philosophy yake.
Anaweza kufundisha namna gisi anapenda.
Anapenda.
Donc hawezi kufata ile coach Zahera anamwambia. Donc haiwezekani. Haiwezekani. Mimi nikamwambia bo, tutasumulia basi wakati nitarudia tarehe 5, juu mimi nasafiri tarehe 6, national team tutasumulia.
Okay. Mwalimu subiri hapo hapo, nadhani mwisho wa siku tutarudi bado kidogo eh? Tuna nafasi eh? Aha.
Sasa nikasema tutasumulia wakati nitarudia. Wakati tunaenda Misri, na pale akaniambia coach, hata mnapigwa Misri, mwenyekiti kama ananisikia atahakikisha. Hata mnapigwa Misri, si hatuwezi kukutoa. Juu tunajua kweli mashindano hii tunaifanya na gisi tulishitukizwa wanini tunaifanya, hata kama unapigwa Misri hatuwezi kukutoa. Na tuna mechi akaniambia sasa wakati tutarudia ligi sasa, wakati tutaanza ligi tusipoteze mamechi. Unasikia? Hata wale watu wenyewe wanasema sema wakati tutawina mamechi yetu hawatasema tena.
Hawatasema tena.
Unasikia? Basi naenda kufika kule nani, nikarudilia tena ile maneno Misri. Nikamuita mwenyekiti wa technical bench. Nikaita Mwakarebere.
Mwenyekiti wa technical bench Rupia.
Rupia. Ya. Nikamuita tukafanya kikao. Nikamwambia hii neno nani aliniambia mwenyekiti ya kusema alete nani?
Mwalimu msaidizi.
Msaidizi Mkwasa. Mie siwezi itika.
Siwezi.
Siwezi itika hata. Juu mimi mwenyewe ndio napaswa kuchagua.
Okay.
Hata kama mnatoa Noel. Nikamwambia Mwenyezi Mungu ataniadhibu wakati natoa mtu mwenyewe anafanya kazi yake vizuri. Siwezi mtoa.
Okay.
Hata contract ikamalizika, mitaomba amrudishie.
Okay. Simama hapo hapo mwalimu. Nadhani muda si mrefu utapata habari kwa ufupi kutoka hapa. Leo tuko pamoja. Hii ilikuwa ni Sabato, lakini mtatuia radhi sana kwa sababu tuko na exclusive interview. Hii ni muhimu sana.